Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa hawana wasiwasi juu ya maisha yao ama juu ya uelekeo katika maisha yao ni Tanasha Donna Oketch. Watu wengi wamekuwa wakimwataki sana Tanasha Donna Oketch kutokana na ujio wa Zari the Boss Lady, lakini Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye anaonekana yupo strong enough, na yeye akiendelea na maisha yake na kutojali mtu gani anaongea na nini wala mtu gani anaongea kitu gani, bali Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa bora na kuwa happy katika maisha yake na kutotaka kujua nani anaongea nini wala nani anataka nini, bali Tanasha Donna Oketch ameonekana always akiwa strong na akielewa kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake na kuto kujali sijui nani anataka nini na nani anaongea nini. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch akionekana ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakiaminika sana katika maisha yake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always amekuwa akipitia wakati mgumu sana, na watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba labda Tanasha Donna Oketch angeweza kufail, angeweza kufanya nini, lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch amekuwa strong, amekuwa akifanya vitu ambavyo vimeeleweka, lakini amekuwa akiwa na maisha mazuri ambayo yeye kama yeye watu wengi wangeweza kuamini labda maybe angeweza kufail, lakini Tanasha Donna Oketch always yuko forward. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kusema za ukweli vilikuwa vikieleweka sana, lakini kila mmoja amekuwa akiappreciate kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu watu wengi wangeweza kuamini kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufail, lakini at the end of the day amekuwa akiendelea na maisha yake na akiendelea kufanya vitu vyake ambavyo yeye anajua kabisa vingeweza kumsaidia katika maisha yake. So tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch ndivyo yuko hivyo na siku zote anafanyaga hivyo hivyo. So Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli inabidi awe anaheshimika sana kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu ni wanawake wengi tuliona kabisa wameweza kufail na wameweza kupata vitu ambavyo watu wengi hawajaweza kuamini kama kweli wangeweza kufail tu kwa sababu ya mapenzi. Lakini Tanasha Donna Oketch yeye mapenzi hajaweza kumkwamisha, bali yeye mapenzi kwake imekuwa kama darasa na ameendelea kufanya vitu vyake vikubwa sana, na sasa hivi Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ni maarufu sana, lakini mmoja kati ya watu ambao amekuwa akipendwa sana, lakini pia akisapotiwa na kila mtu kutokana na kazi nzuri ambazo amekuwa akizifanya. Lakini so bwana Tanasha Donna Oketch ameendelea yeye na maisha yake, ameendelea kujitafutia, ameendelea kufanya kazi zake kwa bidii ili kuhakikisha tu kwamba maisha yake yanafika pale ambapo yeye anataka yafike, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiamini kabisa moja kati ya mafanikio ya maisha yake anaweza kuyatafuta yeye mwenyewe bila kutegemea mtu yoyote, na hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch ameonekana wa thamani sana juu ya swala kama hilo hapo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch asingeweza kukubali eti maisha yake yaweze kuyumba tu kwa sababu mtu mwingine ameamua kuyayumbisha. No, Tanasha Donna Oketch angeweza kufight at any place at anywhere kuhakikisha kwamba maisha yake yanakwenda vile ambavyo yeye anataka yeye na wala sio vile mtu ambavyo anataka yeye. So Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa kuigwa sana kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, kwa sababu ni watu wachache sana wangeweza kufanya, ama ni wanawake wachache sana wangeweza kufanya kama anavyofanya Tanasha Donna Oketch. So bwana, kama kweli Tanasha Donna Oketch basi ataweza kufanikiwa kufanya nyimbo na Tiwa Savage, basi nyimbo hiyo hapo itakuwa kali sana, lakini pia kila mmoja amekuwa akitamani na akisubiri sana nyimbo hiyo hapo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni jinsi gani ambavyo anaonekana ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiweza sana kufanya nyimbo zake, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli kila mmoja amekuwa aki appreciate sana ule ufanyaji kazi wake Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch bwana amekuwa moja kati ya watu ambao ni chachu sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimika sana kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya katika mambo yake. So Tiwa Savage kama kweli ataweza kuaccept yeye na management yake, basi ngoma hiyo hapo itaweza kutoka soon as possible, na tutaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu vikubwa sana kutokana na nyimbo yake hiyo hapo ya yeye na Tiwa Savage. So bwana, watu wengi wamekuwa hawaelewi kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye tayari ameshaamua kumove on, wala ujio wa Zari kwa Diamond Platnumz ni ujio ambao yeye umekuwa haumsumbui kabisa, kwa sababu ni kama vile Tanasha Donna Oketch tayari ameshakuwa na maisha yake, wala asingeweza tena kusikiliza mtu gani anasema nini kutokana yeye na maisha yake. Bali Tanasha Donna Oketch ameonekana siku zote akiendelea na maisha yake na hatotaka hata siku moja mtu mwingine eti aingilie maisha yake na aweze kupoteza ndoto zake kwa sababu ya mapenzi. Na huyu ndo Tanasha Donna Oketch ambaye amekuwa akionekana na siku zote watu ambao wamekuwa wakiona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa aina gani, na ni mwanamke ambaye hapendagi vitu vingi sana kuviweka katika social media, bali amekuwa akifanya vitu vyake kimya kimya na kuhakikisha kwamba tu anafika pale ambapo watu wanahitaji wafike na fansi ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu sana. So bwana, Tanasha Donna Oketch kwa now au kwa this time amekuwa kama vile hana mambo mengi sana kuhusiana na maisha ya kimapenzi ama kuhusiana na family case, bali yeye amekuwa akiamini tu kwamba kitu kimoja tu ambacho anatakiwa kukifanya ni kuwa mama bora kwa Naseeb Junior na kuhakikisha kwamba Naseeb Junior anapata yale malezi ambayo ni safi, malezi ambayo ni mazuri sana, ili Naseeb Junior awe mtoto mwenye akili, mtoto mwenye adabu, mtoto mwenye heshima na mtoto mwenye future nzuri, mentality na kila kitu. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kwa sasa hivi hana mengi sana Tanasha Donna Oketch, zaidi ya kuhakikisha tu kwamba Naseeb Junior anaishi katika maisha ambayo kusema za ukweli yatajivunia sana yeye Tanasha Donna Oketch, na Naseeb Junior atajivunia kuwa na mama kama Naseeb Junior, lakini si kingine kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria kwa Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, unaweza ukadrop comment yako hapo chini na kusema kitu gani ambacho una think kutokana na issue hii hapa ambayo imeweza kutokea, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia ukilike, lakini pia ukishare utakuwa umetisha sana sana sana.